Wanampenda mwanaume nadhifun, msafi. Ili ni tatizo kubwa sana. Wanaume tuwe wasafi, wanawake wanapenda. Leo wanashinda na maTikTok kuangalia handsome boy kwenye masimu. Jiandae, jitengeneze vizuri. Mtizame Sayyidina Amr bin As radhiyallahu ta'ala anhu. Alikuwa akitoka kazini atafuta kioo kiko wapi, anaanza kujiweka weka vizuri. Yahe, unaenda nyumbani wewe, si utaenda kuoga? Ambia hapana. Kule nyumbani napenda kumkuta mke wangu ni smart, na mimi asinione ovyo ovyo. Niweke ndevu vizuri, siwe kama pembe za kondoo, moja juu nyingine hivi. Ajiweka vizuri, anajiweka soft. Jiwekee ala al-atur. Mtume alikuwa anapenda manukato. Mke wako ukimkumbatia kwenye ukola wa shati, asisikie tu mikaa na harufu ya gereji na jasho, angalau asikie mme wangu ananukia, mpaka asema yule baba anajua kujiweka, anakuwa msafi. Wanawake wanapenda jambo hili. Jambo jingine, wanawake wanampenda mwanaume sabirun, mwenye subira. Usifanane na wao. Mara nyingine anakasirika mwanamke, nipe talaka yangu sasa hivi, lakini wallahi hakudai talaka, ni amekasirika tu sana kuonesha umeniudhi, sio utaka talaka na kuandikia hata sasa hivi. Hapana, mbembeleze, shuka kidogo. Na la mwisho, anampenda mwanaume anayeamua mambo yake mwenyewe. Umeoa mwenyewe, kila siku ndoa vikao tu, isiwe hivi bwana. Kidogo tu twende kwa shehe tukasikilizwe, kidogo tu dada kaniambia tena hapa uende kwanza kwenu. Sasa wewe umenioa wewe, mbona ndoa yako inarimotiwa na kila mtu? Wanampenda mwanaume nadhifun, msafi. Ili ni tatizo kubwa sana. Wanaume tuwe wasafi, wanawake wanapenda. Leo wanashinda na maTikTok kuangalia handsome boy kwenye masimu. Jiandae, jitengeneze vizuri. Mtizame Sayyidina Amr bin As radhiyallahu ta'ala anhu. Alikuwa akitoka kazini atafuta kioo kiko wapi, anaanza kujiweka weka vizuri. Yahe, unaenda nyumbani wewe, si utaenda kuoga? Ambia hapana. Kule nyumbani napenda kumkuta mke wangu ni smart, na mimi asinione ovyo ovyo. Niweke ndevu vizuri, siwe kama pembe za kondoo, moja juu nyingine hivi. Ajiweka vizuri, anajiweka soft. Jiwekee ala al-atur. Mtume alikuwa anapenda manukato. Mke wako ukimkumbatia kwenye ukola wa shati, asisikie tu mikaa na harufu ya gereji na jasho, angalau asikie mme wangu ananukia, mpaka asema yule baba anajua kujiweka, anakuwa msafi. Wanawake wanapenda jambo hili. Jambo jingine, wanawake wanampenda mwanaume sabirun, mwenye subira. Usifanane na wao. Mara nyingine anakasirika mwanamke, nipe talaka yangu sasa hivi, lakini wallahi hakudai talaka, ni amekasirika tu sana kuonesha umeniudhi, sio utaka talaka na kuandikia hata sasa hivi. Hapana, mbembeleze, shuka kidogo. Na la mwisho, anampenda mwanaume anayeamua mambo yake mwenyewe. Umeoa mwenyewe.